Shukuru Mwenyezi Mungu kama umeweza kuiona mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie wingi wa uzima, azidi kutujalia afya, atuepushie kila la shari, atuepushie maradhi, atuepushie hasad. Hasad zimekuwa nyingi sana. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuepushie hasad, atufanyie wepesi katika kila mazito ambayo tunayapitia. Atuondoshie dhiki, atuondoshie machungu na vile vile atuondoshie majonzi, atujalie wingi wa rehma, atujalie subra, atujalie imani, awape shifaa wagonjwa wote ambao wanataabika na maradhi na magonjwa mbalimbali. Mwenyezi Mungu awajalie shifaa. Wale ambao wametutangulia mbele za haki tuzidi kuwakumbuka daima. Mwenyezi Mungu awasamehee madhambi yao, awarehemu daima, atufanye miongoni mwa watu ambao watasamehewa madhambi yao Ramadhani hii. Nilisema huwezi kujua kama utapata Ramadhani nyingine. Kwa hivyo kama umeipata Ramadhani hii, kumbuka kwamba ile nyingine ambayo itafuata pengine mwaka ujao, haujui, haukushua kama utafika mwaka ujao. Kwa hivyo unatumia muda wako vizuri, unajua kwamba huu pengine unajiambia huu ndo mwezi wa mwisho pengine kwangu. Kwa hivyo unatumia muda wako vizuri, muombe Mwenyezi Mungu msamaha, akujalie maisha marefu, kujalie afya na kujalie pia ucha Mungu. Tuko pamoja mpaka saa 5, saa 5 inapotimu unapokea muktasari wa habari katika lugha ya Kimombo. Msikilizaji, huu ni mwezi ambao kwamba nilikuambia unakuja na baraka tele, baraka tele za mwezi wa Ramadhan. Na ukitaka kujua baraka za mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, unafungulia redio Iqra na hapa ndo mazuri yote yanapatikana. Kwanza kwa Brookside Instant Milk Powder. Ramadhani hii tumekujali sana ili na wewe pia ufurahie Ramadhani yako. Kando na ucha Mungu, kando na kufanya ibada zako, basi unajua jioni wakati wa kuandaa futari na wewe pia unafurahia pengine kuwapikia familia yako kwa kutumia maziwa ya Brookside Instant Milk Powder yenye ina ladha bora zaidi. Quality milk, very creamy. Mi nakwambia hakuna maziwa ambayo ni creamy kama maziwa ya Brookside Instant Milk Powder. Maziwa mazuri sana. Na ina kuna 15 gram. Nilikuambia kama pengine uko na familia ndogo na unasema pengine hakuna maziwa ambayo itakutosheleza, hapana. Kuna 15 gram inayopatikana, vipimo viko tofauti tofauti. Kuna kuanzia ndogo mpaka ile kubwa ya 2500 gram ya mkebe. Alafu pia bei yake inakubali dukani. Ukienda pale dukani utapata maziwa ya Brookside Instant Milk Powder. Ni very affordable. Bei yake ni nzuri sana. Kwa hivyo kimbia pale dukani ujipatie maziwa yako ya Brookside Instant Milk Powder. Mfurahishe mzee pale nyumbani, furahisha watoto pale nyumbani wanapotoka shule, basi wanapata chai na wasubiri hapo. Kama ni watoto ambao wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi wanasubiri wakati wa kula futari, wanafurahia maziwa ya Brookside Instant Milk Powder. Maziwa bora kabisa msikilizaji, ambayo hufai kukosa kabisa pale nyumbani. Kwa hivyo kama hujawahi kutumia, pia una fursa msikilizaji, manake nataka kuanza kumtafuta mshindi wangu wa leo wa Brookside Instant Milk Powder. Leo kidogo masharti ni tofauti hapa. Kwa hivyo mimi leo nataka uniandalie chai, na ile chai lazima utumie maziwa ya Brookside Instant Milk Powder. Lazima utumie maziwa ya Brookside Instant Milk Powder. Alafu mambo mengine ukitaka kutia viungo vyako, wajua watu wanasema Chai ni kitu rahisi sana kupika, lakini chai inahitaji pia mtu ambaye ni fundi ambaye atakuandalia chai nzuri sana. Mimi leo nataka namtafuta huyo fundi ambaye atanipikia chai kwa kutumia maziwa ya Brookside Instant Milk Powder. Chai yako ikinifurahisha, basi huenda wewe ndo ukawa mshindi wangu wa leo kwa hisani ya Brookside Instant Milk Powder. Lakini pia mimi huwa natoa masharti mengine, na hayo masharti lazima yafuatwe. Lazima utangulize tea with Brookside Instant Milk Powder. Tea with Brookside Instant Milk Powder, alafu kisha mpishi wangu na kukaribisha. Hebu tupikie chai kwa kutumia Brookside Instant Milk Powder, na mimi hapa studioni nifurahie angalau nijue kuna mafundi wa kupika chai nzuri. Watu wanasema kupika chai kitu rahisi sana, lakini kuna watu wakikupikia chai jamani, utapiga hata vikombe 5 vya chai kwa mara moja. Kwa hivyo mimi huyo fundi namtafuta, lakini lazima utangulize tea with Brookside Instant Milk Powder, kisha niambie majina yako kamili, usiniambie jina moja, niambie majina yako kamili, kisha anza kunipikia chai yako. Chai yako ikinifurahisha mimi ndo nitachagua. Chai yako ikinifurahisha basi huenda ukawa wewe ndo mshindi. Alafu lazima utoe resipe. Lazima utoe resipe. Mimi kila siku hapa nawaandalia vyakula mbalimbali. Nawaandalia vyakula mbalimbali. Nawaambia keki lazima utatumia maziwa, utatumia mayai, na wewe pia lazima uniambie chai yako tunatumia nini, unatumia nini katika kutuandalia chai yako ya leo. Kwa hivyo hiyo ni lazima unipe recipe, tuambie unapikaje chai yako. Chai yako ikinifurahisha basi huenda wewe ukawa ndo mshindi wangu wa Brookside Instant Milk Powder. Lakini lazima utangulize tea with Brookside Instant Milk Powder. 07274454, 0738648881. IQRAFM, hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tea with Brookside Milk Powder. Abu Huraira Githua kutoka Kiambu.
Ndio.
Naomba kukupikia chai. Kwanza naomba kwanza kuhakikisha moto tayari nimewasha, nimewekelea sufuria yangu, alafu nikaweka maji kama vikombe viwili. Ikishachemuka natia nini majani ya kangauzi. Tangawizi inachemuka kabisa kiasi, alafu nikirudi ikirudi ichemuke hadi 100 point 100 degrees. Nichukue ile maziwa yangu ya Brookside Instant Milk Powder niweke yote kama ni nusu lita, niweke niwache ichemuke, kisha nitatoa ile rosemary. Kuna tumajani inaitwa rosemary,
Rosemary, ndio.
inaongeza memory. Naweka huko kama kidogo, alafu inachemuka kiasi, alafu kisha nitatia sukari yangu, alafu nitoe. Chai iko tayari kukunywa, lakini sio saa hii, mpaka tufungue jioni inshallah. Salamu alaikum.
Shukran sana. Wa alaikum salam Abu Huraira Githua from Kiambu. Asante sana kwa kutupikia chai yako. 07274454, 0738648881. Tafadhali usipoteze wakati, tuandalie chai yako kisha patia wengine nafasi. IQRAFM, hello. IQRAFM, hello, punguza sauti ya redio tafadhali unaponipigia pia.
Halo.
Naam.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni Amina Ibrahim kutoka Mwihoko.
Aha.
Tea with Brookside Instant Milk Powder.
Aha.
Matayarisho ni niwashe moto wangu kidogo.
Mhm.
Haya, niekelee sufuria yangu.
Mhm.
Already nishatoanga mdalasini, tangawizi na iliki.
Mhm.
Haya, alafu niweke maji kidogo
Mhm.
na maziwa yangu ya Brookside Instant Milk Powder niweke ndani.
Mhm.
Alafu viungo vyangu vyote vile nishachanganisha niviweke ndani.
Mhm.
Na sukari kidogo nitie.
Mhm.
Haya, nikishatia ningojee kidogo ichemke.
Mhm.
Ikishachemka nipiganishe ilete ladha mzuri.
Mhm.
Haya, ikishachemka alafu niepue niweke kwa nianze kutayarishia watu wangu inshallah.
Shukran sana. Alright, asante sana Amina from Mwihoko. Huko ni mbali. Aya, 0727444454, 0738648881, 0738648881, 0727444454. IQRA FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ni Abdurashid kutoka hapa maeneo ya Wasini.
Karibu sana Abdurashid from Waitethie.
Nataka kukuandalia chai.
Ndiyo.
Tunaanza na milk, tea milk Brookside Instant Powder.
Mm. Mm. Mhm. Ndiyo.
So na kitu cha kwanza nachukua sponji yangu na sabuni,
Mhm.
nachukua sufuria na kichungi na kikombe,
Mm.
naziosha kwanza,
Mhm.
alafu nitafute kitambaa ambayo imekauka haina maji,
Mhm.
nipanguze hiyo sufuria na nipanguze kikombe
Mhm.
na ile jagi yenye nitaandaa hiyo chai after kuiva.
Ndiyo.
Alafu nichukue maziwa kama lita 1 ama yenye inatoka lita 1,
Mhm.
na nichukue hiyo maziwa kwanza, nishaandaa moto na nimeweka sufuria imechemka kidogo,
Mhm.
na niweka yale maziwa yachemke kidogo yapande.
Mm.
Yakishapanda nichukue maji yangu kama ni lita 1, nichukue maji kama vikombe 3 ama 4.
Mhm. Mhm.
Nikishaweka
Mm.
ichemuke. Ikishachemuka nichukue majani yangu nipime kama ni kakijiko kale kadogo
Mm.
ama kubwa niweke.
Mhm.
Alafu nitafute kuna majani fulani ya tangawizi niweke kidogo kwa umbali ili iweze kuleta harufu ya ile chai kuwa na mabadiliko fulani.
Mhm.
Alafu nikimaliza hivyo nichukue kama ni sukari, kama nakunywanga sukari nichukue kama vijiko 3 niweke, ndio isiwe kali sana.
Mm. Ndiyo. Mhm.
Alafu nikimaliza hivyo,
Mhm.
ikishapanda ikichemuka ndio niondoe sasa. Nikishaondoa niweke kwa ile jagi, nitumie ile kichungi yangu.
Mhm.
Nikimaliza kuichunga ndio niweke kwenye thermos, ndio nikuandalie chai sasa, ndio nikuwekee mezani.
Mhm.
Naam.
Alright. Shukran sana ndugu yetu kwa kutupikia chai yako. 0727444454, 0738648881. Nazidi kumtafuta mshindi wa leo 0727444454. IQRA FM, hello. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ni Amina Mahmudi wa Kawangware.
Amina Muhamud wa Kawangware, karibu.
Shukran.
Mhm.
Ramadhani with instant milk powder.
Aha.
Nataka kukuandalia chai.
Ndio.
Nitachukua vijiko, nitachukua maji vikombe 3 niweke kwenye sufuria,
Mm. Ndio.
maziwa ya maji, majani kijiko kimoja cha chai,
Mm. Mm.
Tangawizi nusu kijiko kidogo, iliki nusu kijiko, niwache zichemke. Yakichemka naweka maziwa vijiko vikubwa za kulia
Mhm.
na naongeza, na sasa ndio naweka sukari. Sukari naweka kama nusu kota kikombe hivi.
Mhm.
Sasa chai yangu inakuwa iko tayari.
Shukran sana Amina. Asante sana from Kawangware. Shukran sana. 0727444454 0738648881. IQRA FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tea with Brookside Instant Milk Powder.
Ndio.
Ni Yasin Ali kutoka Kibra.
Ndio.
Nataka nikutengenezee chai inshallah.
Mhm.
Nachukua sufuria yangu ya wastani,
Mhm.
naweka maji half liter,
Mhm.
nawasha gas cooker yangu moto mdogo mdogo,
Mm.
naweka maziwa ya Brookside ya kawaida kwanza, ichemke, ianze kuchemka nayo nikitayarisha maziwa ya Brookside Milk Powder, Instant Milk Powder kwa kikombe kando, vijiko kama 4 vya chakula, nachanganya na maji kidogo, na ikoroga ikuwe mzito, kuifanya iwe mzito zaidi.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Mm. Mhm.
Maziwa yenye yalikuwa kwa sufuria ikishaanza kushika moto, ikishaanza kuchemka kidogo, na mimina kwa sufuria hiyo maziwa ya powder Brookside Milk Instant Milk Powder, nachanganya na yale mengine ili kuifanya chai yetu iwe mzito zaidi.
Mhm. Mhm.
Alafu nachukua iliki yangu ya unga ama nzima kiasi, kijiko kama 1.5, mdalasini yangu kama kijiko 1.5, nachanganya na wacha ichemuke tena kidogo, alafu naweka majani ichemke tena kidogo.
Mm. Mm. Mhm. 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 Ndio.
Tuna serve chai yetu kwa thermos tukiongoja wakati wa iftar, tufungue na mwazini inshallah.
Mm. Mhm. Shukran sana.
Shukran.
Alright.
Afwan. Naam.
Yasin Ali from Kibra, shukran sana. Mashallah. 0727444454 0738648881 0738648881. Mambo ni very simple. Unaingia unatoa resipe yako, alafu unatupikia chai yako. IQRA FM, hello. IQRA FM, hello. IQRA FM, hello. Aya, wewe hauko tayari kabisa. 0727 4454 0738 648881. Aya, IQRA FM, hello.
Hello, IQRA FM. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Brookside Instant Milk Powder.
Ndio.
Maana hapa wacha ni kidogo nitoe ujuzi kidogo ambao kwamba wa chai hapa tu chai.
Mhm.
Mwanzo kabisa tunatakiwa kuwa na mahitaji ingredients.
Ndio.
Brookside Instant Milk Powder
Mhm.
na tuwe na maziwa pia ya kawaida pia vile vile ya Brookside.
Mm. Mm.
Kisha tunatakiwa tuwe na mchaichai, kwa kizungu inaitwa lemon grass.
Mm.
Huwa inasaidia sana wale wana matatizo ya tumbo na pia inathabitisha mtu katika kufikiria akili yake, yeah.
Ndio.
Alafu pia tuwe na sukari na tuwe na majani.
Mm.
Mwanzo kabisa maandalizi yetu tutafanyaje? Tutawasha moto. Kwa wale wanatumia kuni, huwa unajua kuwasha moto vizuri wa kuni. Kwa wale wa gesi watumie kibiriti vizuri, washe moto wao wa gesi, moto wao uwe unaweza kuchemsha chai ikachemka. Kisha tuchukue maji kidogo tukaweka kwenye sufuria, kisha tutachukua mchaichai wetu tuuache uchemke mpaka zile nutrients ambazo kwamba ziko pale ndani na herb hiyo zimetangamana na maji.
Ndio.
Kisha baada imechemka vizuri na tukatia majani yetu yakashika rangi,
Mm.
tutachukua yale maji tutayaweka chini, tutayaopoa kwanza, tutayachunga kuondoa yale majani ya mchaichai na majani Chai yaondoke.
Mm. Mhm.
Kisha tutarejesha sufuria yetu pale kwenye meko, tutatia maziwa yetu na tutachukua yale maziwa ya Brookside Instant Milk Powder tuliyakoroga vizuri yakawa mazito, tukayatia pale kwenye chai. Tumefanya hivi kwa sababu ya tumechunga kuondoa yale majani, ndio maziwa yakishaingia kwenye chai asije mtu tena akaanza tena kuchunga majani yale yakaondoka na ladha nyingine ya maziwa. Kwa hiyo yakiwa hivyo, tutatia sukari yetu ichemke kidogo pamoja na yale maziwa, alafu yataondoka yakiwa ni chai nzuri sana tamu, inasubiri futari, na unaweza kuiserve kwa mahamri na kaimati na chochote kile ambacho kwamba umeandaa kwa ajili ya futari.
Shukran sana Lukman, asante sana. 0727444454, 0738648881. Kuna mtu anauliza, je, zawadi zetu kwa wale ambao wameshinda tunakujia lini? Nilisema mpaka upigiwe simu utakujia zawadi yako, na natumai itakuwa hii wiki ndo mtaanza kupigiwa simu kisha mtakujia zawadi zenu. 0727444454, 0738648881. Nafikiri nitachukua simu moja ya mwisho kabisa ili nimtangaze mshindi wangu wa leo wa Brookside. Ali wa Umoja unasema tea with Brookside Milk Powder, chai yangu wanda Brookside Milk Powder kwa chai bora zaidi. Ali wa Umoja, shukran sana. Maziwa Brookside Instant Milk Powder ni maziwa mazuri sana ambayo ni maziwa ambayo unafaa kuitumia pale nyumbani kwa kuandaa chai tamu sana pamoja na vyakula vingine vingi ambavyo vinatumia Brookside Milk Powder. Msikilizaji, maziwa tamu sana ambayo imetengenezwa kwa ubora wa hali ya juu, maziwa ambayo huwezi kujutia hata siku moja unapochukua pale dukani kisha ukaenda ukaanza kupika chai yako, huwezi kujutia chai imeharibika na maziwa ya Brookside Milk Powder. Hapana, ni maziwa ambayo kwa kweli ukishatumia lazima uje utoe ushuhuda wa chai nzuri sana ambayo imetumia maziwa Brookside Instant Milk Powder. Yanapatikana katika maduka yote, maduka rejareja, vile vile duka ambalo liko karibu na wewe. Ukienda kutafuta maziwa Brookside Instant Milk Powder, bila shaka utaipata yale maziwa pale, na katika vipimo vyake vyote, ukitaka ile ndogo kabisa ya gramu 15, 15 gram, hadi ile kubwa ya 2500 gram ya mkebe utaipata. Maziwa Brookside jamani, ni maziwa matamu sana, mbona usitumie leo? Bei inakubali pale dukani. Si pesa nyingi sana useme maziwa Brookside bei yake bei nzuri sana. Tulikwambia Ramadhani hii kuna 15% discount katika maziwa haya. Kwa hivyo hebu jaribu kutumia maziwa ya Brookside Instant Milk Powder hii leo, ufurahie chai yako, furahisha familia yako. Haya, mimi nimempata mshindi bila shaka ambaye ni Yasin Ali from Kibra, ambaye nimefurahishwa na mapishi yake ya chai. Ndo mshindi wangu wa leo. Pongezi sana Yasin, utapigiwa simu kisha utakujia zawadi yako. 0727444454, 0738648881 ndo nambari yangu ya simu kila wakati msikilizaji. Kama hujabahatika bado kushinda, jaribu kesho pia, na mpaka Ramadhani ukamilike nitakuwa na mtafuta mshindi wa Brookside Instant Milk Powder. Kwa hivyo wale ambao unapiga simu usichoke, hujui bahati yako itaanguka siku gani. Nafahamika kama Samira Galoro, tuko pamoja saa 5 kasoro dakika 3. Hii ni idhaa iliyo tofauti, zidi kuwa nasi